So ukiachana na Niva, on the other side tupate nafasi pia ya kuzungumza na miongoni mwa best R&B stars, artists, naweza nikasema singer kutoka hapa Tanzania and East Africa in general. Namzungumzia JUX ambaye amestep in kwenye Refresh. Of course, siku ya jana ilikuwa ni siku moja kubwa kwa upande wake, ambapo aliamua kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea katika siku yake kubwa ambayo ameiandaa ya King of Heart, ambayo ameidedicate actually kwa wanawake tu, kwa warembo sisi. Yes, ni siku ambayo ameamua kuidedicate kwa ajili ya wasichana, kwa ajili ya warembo. Na tulitaka tufahamu kwanza kabisa kabla ya yote sababu kubwa ni ipi iliyompelekea JUX mpaka ameamua kuidedicate hii siku kwa wanawake, kwa sababu tunafahamu wewe ni msanii ambaye una mashabiki wanawake na una mashabiki pia wanaume. Why umeamua kuidedicate special kwa ajili ya wanawake?
Wanawake ni watu ambao wanatusupport sana kwenye muziki wetu, hasa sisi watu wa kuimba, hata watu wa hip hop sometimes. Kwa hiyo mimi nitafanya show ambayo sometimes muda mwingine kuna watu wengine wanaimiss kuiona kwa kiwango sisi cha usanii ambao tunao, ili mashabiki wetu waridhike na wawe sawa. Hatuwezi kufanya clubs, lazima tufanye kwenye maviwanja, kwenye maukumbi makubwa, na mara nyingi huwaga watu wanaoga wengi sana. Wanawake sio sehemu rafiki kwao, hawawezi kujiingiza mbele za watu, kuchanganya na watu nini. Kwa hiyo kama kitu chochote kuna kimisi kwa JUX, kumuona JUX karibu, JUX akiimba nyimbo zake vizuri, na mimi naimbaga live. Hata playback yangu inakuwa ni beat na live, sijui yani kuimba juu ya beat huwaga sifanyagi hivyo. Kwa hiyo watapata show ya JUX vizuri kwa ukaribu zaidi. Sehemu yenyewe is very classic, wataweza kupendeza, kuonekana vizuri bila kupata kero yoyote, kwa sababu sehemu yenyewe ni classic, Hyatt level 8. Kwa hiyo utofauti ni kwamba watapata burudani ambayo naamini kabisa kwa wanawake wengi wasingeweza kuipata, yani hawajaipata kutokana na mazingira yangu ya show. Kwa hiyo wataondoka tuna kitu tofauti. Nimejitayarisha sana kwa hii show kiukweli. I wish ningekuwa inaweza kufanyika sehemu nyingine kubwa zaidi au nini zaidi kwenye mazingira, lakini kutokana na muda, kwa sababu sasa hivi pia kuna vitu ambavyo nilikuwa nimevipanga. Hii idea imekuja na nisingeweza kuifanya sasa hivi, ningeshindwa kuifanya tena siku nyingine, unajua. Kwa hiyo nadhani kitakuwa kitu endelevu, lakini kwa sasa nimejaribu kuweka sehemu ambayo najua mwanamke atakuwa very comfortable kuja na kutakuwa na idadi pia ya watu, lakini nimejaribu pia kuweka hicho kiingilio kwa sababu hata sehemu ambayo naifanya, yani natamani wawe wengi, lakini haiwezekani pia kuwa wengi. Kwa hiyo wataokuja tutaangalia, lakini namwambia timu yangu inabidi tuandae kwa ukubwa zaidi, tuangalie sehemu gani ambao tunaweza tukafanya na wasichana wengi. Na changamoto pia, sehemu ambayo msichana inabidi aje kwa mimi ninavyotaka, inabidi awe very comfortable. Mazingira ya kwenda kwenye washroom yawe vizuri, mazingira joto, kwa sababu wanafanyaga makeup wale, kusiwe na joto, wasiwe wanakanyagana kanyagana, wakipendeza vitu vyao vionekane, kuwe na mwanga mzuri. So venue kama hizo kuzipata sometimes ni sio rahisi, ni changamoto kubwa. Nyingi zinakuwa zinabukiwa, tunaingiliana na maharusi, tunaingiliana na nini. So kwa Hyatt ndio sehemu ambayo kwa muda huu nilikuwa nimeipata, na sehemu zingine zipo lakini sio rafiki kwa wanawake. Lakini I'll make sure hata kama kitu cha kukibook sasa hivi kija kufanyika mwakani, next time nitafanya kubwa zaidi. Yeah.
Sawa, nimeichukua ile utakuwa na live band. Nataka nifahamu utakuwa na support ya wasanii wengine au itakuwaje?
Hata kama wakiwepo itakuwa ni surprise, lakini usiku ni wangu mimi. Nimefanya collab na wasanii wengi pia, you never know, anything can happen. Kwa hiyo waje tu. Kwa kifupi nimewaandalia burudani sana. Kuanzia saa 12 hadi saa 6 ni masaa mengi sana. Kutakuwa na DJs wa kike pia watapiga nyimbo pale, so watakuja kuenjoy. Kuna hela ambao wanaitoa, kuna coupon za drinks kama 30,000 wanapata na coupon ya kinywaji. Kama milioni 1 wanakuwa watano pia wanapata na drinks, ambao meza ziko nyingi na hadi sasa hivi meza zimeshaisha tayari, lakini nitaenda ku double check, meza ziko tano tu na watu wa kawaida ni 30,000 pia. Lakini pia hata mazingira yao, unajua, mimi najua wasichana wanavaa viatu virefu, kusimama muda mrefu hawawezi. Kwa hiyo kuna mazingira tumeyaweka waweze kukaa comfortable. Kwa hiyo I promise watakuwa comfortable. Sehemu yenyewe ni juu kule, unaona mji wote wa Dar es Salaam, very nice view. Madada wanapenda picha, watapiga picha nzuri sana. Alafu nitakuwa rafiki sana kwenye hiyo show kwa sababu wale ni wanawake, unajua. Kwa hiyo wasishangae, nitakuwa naungana nao, nitakuwa naimba nao, nitapiga nao picha. So naomba waje kuenjoy. Alafu ndugu zangu wengine Elements, washikaji wote, wewe ukiwemo na watu wengine, watoto wote nawabeba nawapeleka kule, naahidi kabisa.
After party.
Tena ikiwezekana naambia kabisa tuondokeni, naongozana nao, tunakuja Elements, hiyo ndo hadi asubuhi. Kwa hiyo wana Elements tunakutana na mambo yanaendelea kule.
Okay, so JUX, sawa, tumekubali umeamua kuidedicate huu usiku kwa ajili ya wanawake, which is a good thing. And huwaga wanasemaga kwamba wanawake wanakuwa na preference kubwa kuliko wanaume.
But walimwengu wanadai kwamba pamoja na kwamba unaonyesha mapenzi yote kwa watoto wa kike au mashabiki zako wa kike, lakini umeplay part kubwa sana kuvunja moyo wa dada yetu Vanessa. Hizi comment ukikutana nazo wewe, how do you deal with them na unaweza ukajibu vipi?
Isifikie hatua kwamba una depend maisha yako kutokana na mtu. Kwa sababu sisi tulikuwa na wazazi mzee, sisi tulikuwa na baba, babangu mimi amefariki. Kwa naamini kama bila baba siwezi kuishi, lakini baba anakufa. Mwenyezi Mungu mwenyewe hilo anakuambia bwana oya, haiwezekani, ataondoka utabaki. Sasa kwa nini wewe duniani uishi? Kwa hiyo usije kama mwanamke au hata mwanaume, penda mtu lakini usifikie hatua kwamba ukiwa upo mimi kila kitu changu kimeharibika. No, kuna second chance ya maisha. Mfano ni mzuri, si tumeachana, mimi nilikuwa na mahusiano mengine, I was so happy, nilifurahi. Sasa hivi yeye mwenyewe ana furaha, imewezekana, si ndio? Pia inaweza kutokea na yeye akaenda ikatokea chochote. Vitu vinawezekana, maisha ndio vitu tunavyoviishi. Mimi sasa hivi siwezi kujilaumu eti kwa sababu, lakini siwezi nikasema kwamba da, yani bora sana, bora tu nijiue au bora tu niache muziki. Kaka, tangu mwaka 2010 mashabiki zangu wote eti nisalende kwa sababu kaka. Kama sababu ni mapenzi siwezi kufanya hivyo kiukweli mimi binafsi, na simshauri mtu. Labda kuna sababu zingine, lakini kama ni mapenzi, mapenzi ni hapo tu, kwa sababu hata yule mtu ambaye unamfikiria akafanya hicho kitu, yeye mwenyewe ana mambo yake mengine tu. So si shauri dada zangu tusifanye hivyo, washikaji tusifanye hivyo. Tu focus kwenye maisha, mapenzi yapo. Penda wakati unapenda, heshimu ule muda, respect kile kitu. Kikipita akiwezekani kuwa sawa, piga moyo konde, endelea, mtu mwingine atakuja. Yeah, vinawezekana. Yaani maisha yapo kila siku na watu wanazaliwa kila siku wapi. Yeah.
Kuna kitu kimemkaa hapa. Nasikia kukitoa.
Sema mzee, say anything, no problem. Mimi nakujibu tu.
Vanessa huyo anasema kuna kitu nasikia kinakaa hapa, yani kinakaa kinataka kutoka hivi. Sema ungetulia dada yetu.
Adai bana. No man, useme hivyo. She's happy now, she's happy. She's happy. Siwezi nikasema kwamba ana furaha na tunaona ana furaha, si ndio? Hicho ni kitu kikubwa sana. Mimi mwenyewe nina furaha na maisha ambayo yanaendelea. Kikubwa kama mimi nitasikitika kikiwa kitokea kitu kibaya zaidi, lakini kama kinaenda vitu vizuri, kila kitu kina furaha, ndio hivyo. Maisha inabidi yaende poa, unajua. Kwanza watu wakiwa na furaha hata chuki inapungua, si unajua?
Alright, so kingine ambacho tumezungumza na JUX ni kuhusiana na sababu zilizopelekea kuachana na Vanessa Mdee, lakini ni jambo ambalo amekuwa akizungumza sana kwenye interviews tofauti tofauti na amekuwa akiweka wazi kitu gani ambacho kilisababisha mpaka this powerful couple ambayo ilikuwepo kwa almost miaka 4 or more, Vanessa Mdee na JUX, kuvunjika. And according to JUX, amezungumza sana kuhusiana na stories za ex wake, kitu gani ambacho kilipelekea, lakini sababu kubwa ambayo ilimfanya yeye kuweza ku come open na kuzungumza wazi kwenye interviews ni kutokana na Vanessa kuamua yeye kuzungumza alichokizungumza. Kwa hiyo akaona let me talk my side too. So hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea. Lakini pia katika haya maelezo yake aliyotoa, ametupatia ushauri wa mahusiano na mapenzi na kadhalika. Msikilize hapa.
Vitu muhimu nimevisema kwamba kwa sababu tu uliniambia mimi hata singeongelea, kwa sababu uliniambia sababu ni mimi ndo nime nini ambacho hicho kitu mimi nimekikemea, na pia kutoa onyo watu kwa watu wengine. Neno langu sio sheria, lakini nawashauri usije ukafanya kitu chochote cha kuharibu career yako, kuharibu maisha yako, au hata kutaka kujiua kwa sababu ya mapenzi. Kumbuka kuna mama alokuzaa, kuna baba kama yupo, kuna ndugu, wale watu wote uwafikirie. Unamfikiria yule mtu ambaye ulikutana naye wakati umeshakuwa mkubwa, umevunja ungo, unataka kujiua eti kwa sababu ya yule mama. Vipi amekuzaa yeye miezi 9 amekubeba, umfikirie yule. Haya, kuna watu ambao walikuwa na wewe before hata hujammeet huyo mtu, unaacha career yako au nini, unataka kukata mziki. Kuna mtu ambaye alishawahi wakati huo unapambana, yeye alilala njaa hata kalala gerezani ndani, wewe ili ufanikiwe. Umefanikiwa, umekutana na mtu njiani amekuona wakati uko star tayari, unaacha kitu unachokifanya kwa sababu ya yule mtu. You don't think about watu walikupambania nyuma. So tuwe tunaangalia mioyo ipo, lakini pia sometimes kuna vitu vingine vizito tusivipime kwa vitu ambavyo vinawezekana vikaendelea mbele. That's it.
Wanawake wana moyo dhaifu sana.
Najua ni ngumu na kupambana nao, lakini we have to. Na mifano mzuri ndio huo kwamba maisha yanaendelea. JUX alikuwa na Vanessa, JUX akawa na Naika, JUX akawa na mtu mwingine, JUX nini, Vanessa akawa alikuwa na JUX, sasa hivi Vanessa yuko na Rotimi. That's it, maisha yanaendelea. Watu wanaachana. Nani Diamond alikuwa sijui na Zari, akawa Zari akawa na Tanasha, yani maisha yanaendelea na maisha yanaendelea. Sasa usije ukaishia kati. Wakati kuna tumeachana na nani, kumbe unaenda kumuona Rose ni mzuri pia naye utakuwa na furaha, unajikatisha mwenyewe maisha, unataka ujiue. Ah, sasa utakuwa chizi sasa.
Tulia, wa vitu vinakuja vizuri, relax.
Chizi nani sasa?
Vitu vinakuja vizuri. Kwa hiyo nasema sasa utakuwa chizi sasa.
Nani atakuwa chizi?
Mimi sidhani kama utakuwa sawa. Kwa sababu bwana inatosha bwana.
Uchizi huu.
Huyu jamaa atakuwa. Bwana inatosha wanangu. Bwana Jumamosi dada zangu tukutane pale.
Uchizi vipi?
Kutakuwa na tutaongea mambo mengi zaidi. Yeah.
Nakubali, nakubali.
Bwana shout out sana kwa Wasafi, ni watu ambao wana support sana kazi zangu. Ni watu ambao karibu sana. Na huyu mtu kabisa amekuja pale kanisubiria, kanipress na kuja kwenye gari, kajifuata hadi hapo kwa sababu ya kupata. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa support ambao wananipa kila siku.
But anyways guys, thank you so much. That's it for today. Naweza nikasema it's a wrap. And nipende kushukuru wao waliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikuachie habari njema kama ilivyo kawaida yetu kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambapo yajayo yanafurahisha kweli kweli. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But as you can see, I look so good kwenye hii jumpsuit nzuri kabisa kutoka Geo Store. So all you gotta do ni kuwafollow kupitia Instagram page yao. Wanatumia Geo_store. Unaweza kuwafollow pale kwenye bio yao, wana maelezo yote, wana contact zote. Unaweza ukawa DM, lakini duka lao linapatikana pale Kinondoni B. Unaweza ukafika pale and ukatupia naye kupendeza kama mimi nilivyopendeza, right? More details to come soon. But make a shout out to the man behind the camera, Onesmo, bila kusahau my main refresh producer CB, pamoja na Due, bila kusahau pia main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out. Refresh, powered by Vodacom.